Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitakuwa naonyesha jinsi ya kupika pilipili ya kukaanga tamu sana. Kwa hiyo mwanzo kabisa utaanza kukanga kitunguu maji kimoja. Utakikanga vizuri mpaka kiturn golden brown vizuri. Na kisha kikisha turn kama hivyo mnavyoona, utakuja uweke kitunguu saumu kama kijiko kimoja hivi cha chai. Kitunguu saumu ulichokiponda au ulichokisaga. Alafu utapika vizuri kwa takriban sekunde kadhaa hivi, alafu utakuja uweke tomato kama tatu hivi ama mbili kubwa. Hizo zangu nimezi blend zina donge ndo mnaziona ziko kama hivi. Alafu utafunika mpaka tomato zikauke. Kama mnavyoona hivyo, tomato zimekauka na pia zimeiva vizuri kama mnavyoona. Kwa hiyo ikishafikia kama hapa, utakuja uweke tomato ya mkebe kijiko kimoja cha mezani, utakijaza vizuri kijiko chako. Alafu utakuja uweke masala. Hayo masala yangu nilikuwa nimepakia viazi, kwa hiyo ni mchanganyiko wa masala na chumvi na pia ndimu ya unga. Kwa hiyo nitaweka, alafu pia nitakuja niweke, okay, nitakoroga vizuri. Kwa hiyo hii pilipili yangu ya kukanga sitotia chumvi kwa sababu kama mnavyoona hayo masala yana chumvi. Alafu pia nitakuja niweke achari ya mbirimbi ambayo kwamba pia ina chumvi. Kwa hiyo nitaweka achari ya mbirimbi, nikoroge vizuri, alafu pia nitaweka hii pilipili, na hii pilipili nayo pia ina chumvi. Kwa hiyo nitaweka hii pilipili, hii pilipili imesagwa na pilipili mbuzi. Kwa hiyo kutakuwa na mchanganyiko wa ladha kama hivyo. Ladha ile achari ya mbirimbi, pilipili mbuzi. Yani hii pilipili ilikuwa tamu sana. Na baada ya kukoroga vizuri kama hivyo, utafunika tena. Uache ipikike kwa takriban dakika 2 hivi. Na baada ya hapo pilipili ya kukanga iko tayari. Kama mnavyoona pilipili inavutia sana na iko nzuri sana. Yani hii pilipili ni tamu sana. Unaweza ukalia pilau au viazi vya karai au chochote utakachopendelea. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.